Haya mpenzi mtazamaji, kipindi chetu cha Maadili na Kizazi Kipya mlikuwa mmezoea kukiona kikiwa kinarushwa kwa habari za Dar es Salaam zaidi. Hasa tumeamua kiwe na sura ya kitaifa zaidi. Na hivi leo basi mnavyoona hapa tuko Kibaigwa, mkoa wa Dodoma. Tunazungumza na wananchi wa kawaida kabisa. Tumewakuta hapa kwenye gulio lao, wanazipima karanga zao tayari kwa kuziuza. Haya tuliokuwa nayo ya kuzungumza nao.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kazi yetu ni kueleza umma juu ya elimu ya matumizi sahihi ya simu, redio, mitandao na utangazaji kwa njia ya television.
Waziri wa Habari alitangaza kwamba Azam TV, DSTV pamoja na Zuku kwamba kuna chaneli ambazo wanatakiwa wafungiwe kutokana walikuwa wanarusha matangazo yao kinyume na sheria. Tena akasema kwamba kama Azam wanachukulia matangazo ya Dubai. Sasa nilikuwa nataka kuuliza swali, je, ni chaneli gani ambazo wamefungiwa ili tuzijue?
Hizo channel ambazo zilitolewa ni zile ambazo tunaziita kitaalamu FTA, free to air. Yaani yale channel ambazo zilikuwa zinapaswa zitangazwe kupitia visimbuzi hivyo bila kulipia mwananchi. Hapaswi mwananchi yoyote Mtanzania kupata hizo channel za ITV, Channel 10, Star TV, Clouds na kadhalika, wazipate bure.
Mimi mpaka sasa hivi natumia kingamuzi cha DSTV. Ni kama nimekuwa muhanga wa kutopata channel za local channels. Yaani sipati channel za hapa. Channel ambayo ninaipata sasa hivi ni TBC peke yake. Na ninakosa taarifa nyingine kwenye channel nyingine za Tanzania.
Kwa sasa hivi wananchi wengi hawaoni hizi chaneli za bure ambazo hazipaswi kulipiwa na wananchi, hasa kwenye visimbuzi au kwenye vinyamuzi vya DSTV, Zuku pamoja na Azam. Hii ilitokana baada ya mamlaka ya mawasiliano kuchukua hatua stahiki baada ya kuona kwamba watoa huduma kwenye hivyo visimbuzi nilivyovitaja walikiuka masharti ya leseni zao pamoja na sheria na kanuni zinazotawala utangazaji. Ndio maana mamlaka ikachukua hatua kwamba ikatoa maelekezo kwa vyombo husika kwamba wavitoe hizo huduma za channel ambazo hazistahili kulipiwa na wananchi kwenye visimbuzi vyao. Hii ni kwa sababu visimbuzi vya DSTV, Azam pamoja na Zuku, kwa lugha nyingine ya Kiingereza wanasema wao leseni zao ni za Pay TV. Na ndio maana wananchi walikuwa wakilipia vifurushi aidha vya 5,000, vya 10,000 kulingana na uwezo wa mwananchi husika kwenye hivyo visimbuzi. Walikuwa wanaona hizo channel za bure ambazo zinapaswa kutolipiwa kwa muda wote ambao hela zao bado zipo kwenye hilo bando. Lakini mara baada ya bando husika kuisha, zile channel, hata zile channel za bure kwa maana ya zile sita za kitaifa, zilikuwa zinazimwa pia, hazikuweza tena kuonekana.
Kwa kuwa tuko Dodoma na ni kipindi vile vile cha Bunge, tumepata bahati ya kuweza kuzungumza na mbunge ambaye si mbunge tu, vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, na akatoa ufafanuzi vile vile.
Serikali iliamua kutoa haki ya matangazo kwa vyombo vyote na ilitoa utaratibu wa kuhakikisha kila anayemiliki vyombo vya matangazo afuate sheria ambayo na maelekezo ambayo yalikuwa yametolewa na serikali. Kimsingi, Watanzania lazima tujue kwamba maelekezo ya serikali yalikuwa na malengo. Moja ni kudhibiti mawasiliano ambayo yalikuwa yakiendeshwa kinyume na utaratibu. Lakini pili ni kwa ajili ya kukusanya mapato. Serikali inatoa leseni za matangazo ambazo kimsingi wamepewa, kila leseni imepewa majukumu yake na inapaswa ifuate taratibu ambazo zimeelekezwa na serikali.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba tuko kwenye jiji la Dodoma ambapo mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania kwa makusudi kabisa wameamua kuanza kampeni yao kabambe ya kuelimisha jamii, waelewe kwa nini visimbusi hivi vitatu vya DSTV, Zuku na Azam Chaneli za Tanzania ama local channel zetu zimesitishwa kuonyeshwa. Hapa pana mambo kweli kweli leo, pana mambo manake pana semina kabambe. Semina hii inahusisha viongozi mbalimbali wa serikali kuanzia mwakilishi wa mkuu wa mkoa, tumepata hapa wakuu wa wilaya, tumepata baadhi ya wafanyabiashara, watu kutoka nyanja mbalimbali, tumepata vile vile waandishi wa habari na hata wanafunzi wa chuo cha UDOM, university yetu tunayoiringia Tanzania ya Dodoma.
Katika utangazaji kuna maudhui aina hii mbili. Kuna yale tunayoyatazama bila kulipia. Unachukua TV set yako, unachukua decoder, ukiwa umekamilisha kila kitu, unatizama yale maudhui ambayo ni ya bila kulipia. Lakini kuna maudhui yanayotazamwa unalipia kwanza, ndio anakuambia ndio utaona. Katika haya maudhui tunayoyatazama bila kulipia, sifa zake kubwa ni kama zile, yale maudhui yanatumika kuhabarisha jamii kwa mambo yanayoizunguka ile jamii, tunaita current affairs. Taarifa za habari kwenye free to air iko pale. Vipindi vya watoto, watoto sasa hivi wana haki na tumeainisha kisheria, kila wiki lazima kuna masaa mawili ya vipindi vya watoto, it's their right. Kwa hiyo haya maudhui lazima yatazamwe bila kulipia. Kuna mijadala inayobiliwa mbalimbali kwenye vyombo vya habari kwamba kila mwisho wa mwezi tunataka usafi, wananchi watajuaje? Sasa tunakuja maudhui ya kulipia, tunaita pay TV au content by subscription. Sifa zake ni zipi? Kuna tamthilia ndio kwanza imeingia kwenye soko, unaenda kwenye decoder, unajua kuna decoder gani na filamu hizo, unalipia, unaangalia, unaburudika. Zile tunazoangalia kwenye free to air, unakuta imekaa, imeshaingia kwenye soko, imekaa miaka hii mitatu. Sasa wewe ndio unakuja, jamani, kuna tamthilia, lakini ilishaingia sokoni muda mrefu. Kuna zile premium league ambazo zina hati miliki Uingereza, zinanunuliwa kwa bei ghali sana, wananunua kwa mnada kwamba ni kituo gani kiangalie, ni DStv ndio wanachukua hiyo hati miliki au ni nani, wanaingia kule kwenye mnada, ananunua kwa mabilioni. Sasa ili na yeye aweze kurudisha hizo hela, ndio unakuta kwamba kila nchi labda itakayoonyesha ni DStv tu, kwa sababu alinunua kwenye mnada hati miliki ya kutangaza hiyo Premium League. Hizi ndio sifa, characteristics za content by subscription. Channel 10 anakuja TCRA, anasema mimi nataka leseni itakayorusha matangazo, itakayorusha maudhui ya free to air. Tunasema maudhui yako ya free to air yatakuwa na taarifa za habari, yatakuwa na vipindi vya watoto, mada mbalimbali. Hii ndio leseni tunayokupa wewe Channel 10. Sasa ye huyu Channel 10 atapata wapi hela ya kuwalipa wale watangazaji, waandishi wa habari? Namba moja, anapata hela ya kuendeshea kituo chake kupitia matangazo ya biashara. Halafu kuna washitiri na wahisani mbalimbali. Kumeingia vipindi vya ukimwi. Tunasema jamani, tunataka watu waelewe madhara ya ukimwi unapatikanaje, wanalipia airtime, wewe unasikiliza. Sasa hawa wakivifanya vya kulipisha, ina maana kwamba dhima yao au kusudi lao la kuwapelekea wananchi litakuwa halitimii, kwa sababu wao wanataka kuuza product zao. Sasa wanauza product zao, wananchi nao wanunue ili kuona product zao. It doesn't make sense. Sasa kuna vyanzo vya mapato vya maudhui yanayotazamwa kwa kufanya nini? Kwa kulipia. Yaani ni maudhui ambayo yanakushawishi wewe uingize hela yako mfukoni, uende ukanunue kifurushi. Sawa? Kwa hiyo yale maudhui lazima yawe ni maudhui mazuri ambayo yanakushawishi wewe kununua kifurushi na kusema kwamba hebu ngoja nikanunue kifurushi hiki cha Uhuru, kuna kitu pale nataka kuangalia. Kwa hiyo maudhui yake yamekaa kibiashara zaidi. Kwa hiyo ndio maana leseni zetu tukatenganisha vile ambavyo tunafikiri ni haki ya msingi ya mwananchi kuona taarifa za habari, current affairs, matukio, mijadala, viongozi wanataka kuongea na wananchi, tukasema hivi vitizamwe bila kulipia ili vifadhiliwe na watu wa matangazo ya biashara. Kuna utangazaji unaotumia mitambo iliyosimikwa ardhini. Huu utangazaji unaotumia mitambo iliyosimikwa ardhini tunaita Digital Terrestrial Television. Huu utangazaji huu ndio unarusha vipindi vya maudhui ya bila kulipia. Lakini tulipoingia kwenye masuala ya digital, mnakumbuka, si mnakumbuka tulikuwa analog. Analog zamani, kituo cha utangazaji kama Star TV kilikuwa kinamiliki studio na kilikuwa kinamiliki hii mitambo mnaiona minara yote hii. Kwa hiyo ilikuwa inamiliki vyote. Tulipoingia digital tukasema kila mtu tugawanye. Unajua mtangazaji kazi yake sana ni kuandaa na kutengeneza vipindi. Sasa tukasema huku kwenye minara huku mambo ya kiufundi yachukue makampuni ambayo yako specialized kwa utaalamu wa kurusha matangazo. Wewe mtangazaji, focus yako ni kuandaa na kutengeneza vipindi, unampa kampuni inayorusha nini? Matangazo. Kwa hiyo kuna ile wanasema specialization, kila mtu ana focus kwenye core business. We core business yako ni maminara na kuhakikisha kwamba vile vipindi vilivyoandaliwa vinarushwa na vinafikia wananchi. Hii ni kwenye mitambo iliyosimikwa ardhini. Lakini unapoangalia hii ni Tanzania. Mtambo umesimikwa hapa, umesimikwa hapa, umesimikwa hapa, umesimikwa hapa, umesimikwa hapa. Lakini bado huwezi ukaifikia Tanzania yote. Sawa? Tukawaambia leseni yenu tutawapa leseni inayoitwa network facility. Yaani tumia miundombinu yoyote ili uweze kuifikia Tanzania nzima. Kwa hiyo wanatumia hata satellite. Ili pale ambapo hakuna terrestrial, ambapo hakuna mitambo iliyosimika ardhini, satellite inaweza kufikisha matangazo pale. Tuko pamoja? Kwa hiyo tukawapa makampuni haya matatu. Wanaitwa BTL, Basic, yani Basic Transmission Limited, Star Media ambayo ni ubia wa TBC na Star Times International wa China, alafu tukawapa Agape Associate. Hawa ndio wenye vile ving'amuzi tunavyoviita vya Star Times, Ting, Continental na Digitech. Kwa hiyo hawa tukawapa dhamana hiyo, jamani, wekeni miundombinu mfikishe matangazo nchi nzima, lakini miundombinu yenu iwe hapa nchini. Sasa tuje utangazaji wa DTH unaotumia miundombinu ya wapi? Hapa sasa tunawazungumzia hao. Hawa tunasema wana international business model. Wao hawalengi Tanzania tu, wanalenga mataifa mbalimbali duniani. DSTV iko nchi nyingi, Azam yuko nchi nyingi, kama mlikuwa hamjui. Hayupo Tanzania tu, na Zuku yuko nchi nyingi. Sasa hawa walikuja TCRA wakasema sisi tunataka leseni hii. Maudhui yao ni maudhui ya kulipia. Tena business model yao ni international business model. Hawawezi kuweka kila mtambo kila nchi. Wanachofanya, kwa vile ni satellite, technology wanayotumia ni satellite, wanachagua sehemu moja ambapo tunasema wana aggregate content yao, wanaipackage, inarushwa, inaenda kwenye satellite. Satellite inaelewa, hii ya Tanzania, hii ni ya Nigeria, hii ni ya Ghana, hii ni, inasambaza mataifa mbalimbali kutegemea na need ya kila nchi. Miundombinu yao iko nje, billing system yao iko nje, na wanarusha matangazo wakilenga international market. Lakini sasa wakapata tamaa, akasema mlete na ITV mweke hapa. Sasa na ITV anapoingia pale kwenye kapu la kulipia, naye anabadilishwa linakuwa kapu la kufanya nini? Tuko pamoja? Akimchukua Channel 10 ameingia kwenye kapu la kulipia, ana Channel 10 ambaye amepewa leseni ya kutazama bila kulipa, anaibadilika sura, anakuwa sura ya kufanya nini? Kwa hiyo sasa taratibu tunaua segmentation ya kutazama bila kulipia, tunaipeleka inakuwa ya kufanya nini? Na mbaya zaidi, ina mitambo yake iko wapi? Sasa wewe kama regulator unaangalia miaka 5. Baada ya miaka 5 kutatokea nini?
Nini kifanyike hawa ambao walikuja kwa matakwa yao wenyewe wakachagua aina ya leseni Kwamba sisi leseni yetu itakuwa ni leseni ya kulipisha wateja wetu. Walivyopewa ile leseni, baada ya kuangalia mfumo wa soko, wakagundua kwamba kuna kitu kinapungukiwa ili kuongeza wateja. Mojawapo ya mapungufu ni kukosa kubeba zile FTA. Kwa hiyo kwa sababu walichagua aina ya leseni na mamlaka ya mawasiliano inaongozwa kwa mujibu wa sheria, wao wako pia na nafasi ya kubadilisha leseni waliokuwa nayo. Sababu ili waweze kufanikiwa kubeba hizi FTA ni lazima wabadilishe mfumo wa leseni iwe kama ya wale wenzao watatu, wale wa Basic Transmission Limited ambao wana vingamuzi vya Digitech na Continental, wale wa Star Times pamoja na Agape Associate ambaye ana kingamuzi cha Ting. Kwa hiyo ili waweze kuruhusiwa kubeba zile lazima wabadilishe mfumo, kwa sababu msingi tunachokifanya hapa ni kusimamia sheria.
Sisi kama serikali tunachoweza kusema tuliofika hapa na kujifunza kwa mkoa wetu wa Dodoma, tumejifunza kwamba sasa hili ni jambo ambalo lazima tulisimamie kwa pamoja, kwa nia njema ya kulinda uchumi wetu, kwa nia njema ya kulinda rasilimali zetu kama nchi. Na naamini wote wanaojihusisha kwenye hii biashara ya mawasiliano waone nia njema ya serikali ya kuhakikisha kwamba sasa kama nchi tunakuwa na uelewa wa pamoja na tunakwenda pamoja katika kukuza uchumi wetu kupitia mawasiliano. Na tushirikiane na wenzetu wa TCRA sasa kufikisha ujumbe badala ya ule ambao unapotosha nia thabiti na hali halisi. Sasa sisi tuseme ukweli kuhusiana na kile ambacho wenzetu wa TCRA wanakifanya.
Semina hii ilikusudia kutoa uelewa wa matangazo yanayotangazwa kwa kutumia maudhui yanayotazamwa bila kulipia. Na lengo la semina hii hasa, kama nilivyosema, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba jamii inaelewa na kuchukua hatua sahihi za kuwawezesha kuendelea kupata matangazo yanayotazamwa bila kulipia ambayo tunayatambua kwa jina la FTA au Free to Air. Lakini hasa tulikuwa tumejikita katika kuelezea umuhimu sisi kama wasimamizi wa sekta ya mawasiliano kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata habari kwa kutumia masharti na kanuni tulizoweka zinazotawala sekta ya utangazaji. Katika masharti haya na ya leseni yaliyoko kwenye leseni yamelenga kuhakikisha kwamba tunalinda miundombinu ya utangazaji iliyoko nchini. Ushindani huu uliopo kwenye soko baada ya kuhama kutoka mfumo wa analojia kwenda dijitali, ushindani huu uliopo kwenye soko hautupeleki mahali ambapo unaua miundombinu ya utangazaji iliyoko nchini. Kwa hiyo utaona kwamba imebidi tuchukue hatua thabiti kabisa kuhakikisha kwamba bado tunaendelea kulinda miundombinu yetu hapa nchini ya utangazaji kwa kusimamia sheria na masharti ya leseni tuliyonayo.
Katika mazoea yake ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kutoa elimu kwa umma kwa yale wanayoyafanya, hasa ya kudhibiti habari, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata vitu vya uhakika vya usahihi. Tumekuja mjini Dodoma kufanya kampeni maalum na tumeanza na kanda hii ya kati kwa ajili ya kidogo imekuwa kama wananchi wengi hawakuelewa maana masababu hasa ya kusitisha kuonyeshwa kwa chaneli za hapa nyumbani, tunaziita local channels, chaneli za Tanzania katika visimbusi vya DSTV, Azam pamoja na Zuku. Hasa TCRA wamechukua jukumu hili la kwamba Tanzania nzima, kanda kwa kanda, wananchi waelimishwe. Na hivi leo basi tumeanza na semina katika kanda ya kati mjini Dodoma, na tukapata bahati ya kupata viongozi wa kiserikali, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, tukapata baadhi ya wakuu wa wilaya pamoja hata na wanafunzi wa chuo cha UDOM.
Sasa naona kwamba serikali inaanza kumjali mwananchi wa hali ya chini, kwa sababu serikali kama serikali inatunga sheria, na hiyo sheria ambaye anaenda kuitekeleza ni yule ambaye anatoa huduma ya habari. Lakini pia huyo ambaye anatoa hizi huduma Kuna mlaji ambaye ni mtazamaji wa chini kabisa, ambaye kimsingi huyu mtazamaji anatakiwa alindwe na serikali. Sasa semina ya leo imenipa picha kwamba serikali yangu sasa inaanza kumwangalia mwananchi wa chini kabisa apate haki yake ya msingi ya kupata habari ya ndani inayomzunguka kwa kuweza kuruhusu hawa watu wanaotoa huduma watoe local channel zikiwa bure kabisa. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza, ambayo huko nyuma ilikuwa ni mpaka ulipie, lakini sasa hivi tutaipata bure kwa zile channel 6 na hii ya 7 ambayo iko kwenye process ya kuingizwa kwenye hiyo list.
Nashukuru sana TCRA imetufikia mpaka sisi wanafunzi. Nilijua tu ni wabunge na watu wengine, lakini tunashukuru mpaka sisi wanafunzi imetufikia. Na pia kitu kingine nimeelewa kwamba sio tu watu ambao wenye kiasi kikubwa cha pesa ambacho wataweza kuangalia vitu hivi, labda channel TBC sijui nini, hata wale wa pesa ndogo katika ving'amuzi vyao wanavyoleta kwamba tunaweza kuangalia wote.
Nilichokuwa naelewa huko nyuma, nilikuwa tunaona watu, kila mtu anasema kuwa channel ambazo zinaonyeshwa za Tanzania kwa nini zinaonyeshwa kwa kulipia wakati ni zipo hapa Tanzania, afu za nje pia na zenyewe tunalipia. Kwa nini nje wenyewe wanaonyesha channel zao bila hawalipii kwa sababu ni za kwao, na kuna sisi kwa nini Tanzania usifanye hivi? Kwa hiyo maamuzi walioamua ni maamuzi mazuri sana, ambazo channel za Tanzania zinaonekana hapa hapa Tanzania na huko channel za nje hata mtu ukilipia ni sawa.
Mpenzi mtazamaji, ni imani yangu ya dhati kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania sasa wamepata mabalozi wa kuweza kuwaelimisha wananchi kwa hiki kinachotokea. Na hapa tumeweza kufanya majadiliano sasa, baadhi ya wale walioko kwenye semina, hasa wakuu wa wilaya na kuwaulizia ama wakaeleza wenyewe kabla hawajapata elimu kwenye semina iliyofanyika hapa leo, ufahamu wao ulivyokuwa na baada ya kupata elimu hiyo imekuwaje. Tuwasikilize kidogo.
Mimi kama kiongozi wa wilaya ya Bahi, hata mimi nilikuwa kwenye mkanganyiko ambao pia wananchi wangu walikuwa nao, kwa sababu kama unavyojua soko hili la habari lilikuwa limeshavamia kiasi kwamba hata yale makosa yaliokuwa yakifanyika sisi pia tukawa tunaona kama ndio sawa sasa, kwa sababu tulikuwa tunapata habari kirahisi zinatufikia katika maeneo yetu, hata kama ni kwa gharama, lakini unaona kwamba ndivyo ilivyopaswa kuwa. Kuanzia leo sasa mimi nitakuwa balozi mzuri kwa mamlaka ya mawasiliano kwamba sasa sisi ni kwenda kuhamasisha wananchi wetu hata kwenye yale maudhui ambao wanatakiwa wapate bure kwenye visimbusi vyetu. Ikitokea kimekata, kumbe ana haki kabisa ya kuja TCRA na kuambiwa kwamba hautakiwi maudhui haya yalipiwe. Kwa hiyo hii sasa hivi kwa kweli kwa sisi kwa wilaya, hasa hasa mimi kwangu ina faida kubwa sana. Na siku ya leo nilitamani kama ingewezekana ingekuwa ni dialogue ya kwa wilaya nchi nzima, kwa sababu walichokieleza hapo ndizo changamoto tunazozipata. Kwa hiyo hiki tulichokipata leo kwa kweli kitatusaidia sana, kwa sababu kuna maswali unaulizwa unakuwa hauna zile concrete answers ambazo ukimjibu mtu anajua kweli hapa nimepata majibu sema ambayo ni authority.
Semina hii ya TCRA imekuja wakati mwafaka kwa sababu imekuwa na manufaa makubwa sana kwetu sisi viongozi kuelewa undani na chimbuko halisi la mabadiliko haya yanayojitokeza. Kila jambo linapoanza ni vizuri kujifunza. Sisi tumejifunza. Wakati kabla hatujaja kwenye hii semina, hata sisi wenyewe tulikuwa hatuelewi undani halisi kwa nini kuna haya mabadiliko, na tulidhani kwamba pengine wenzetu labda hawajaliangalia hili swala kwa mapana sana. Sisi jukumu letu sasa tukitoka hapa na sisi tuone namna ya kupeleka hizi taarifa. Na bahati nzuri sisi wakuu wa wilaya tuna mikutano mingi ya wananchi na tunakuwa na ziara nyingi. Kwa hiyo katika ngazi ya tarafa, katika ngazi za kata na viongozi wetu wa vijiji, tukishawafikishia hizi taarifa tutaona namna ya kuweza kufikisha taarifa kwao ili na wao waweze kuelezea vizuri zaidi. Lakini moja ya vitu ambavyo tutakwenda kufanya mikutano mbalimbali, na kwenye ziara zetu tutakuwa tukijaribu kulielezea hili ili elimu hii nayo iweze kuenea, kwa sababu hata sasa kuna maeneo mengine watu wananyanyua mkono watuuliza maswali. Na itakuwa ni vizuri sana kwa kuwa tumepata elimu tunaweza sasa kujieleza vizuri.
Kama mnavyoona nyuma yangu hapa ni Chuo Kikuu cha Dodoma. Mandhari yake nzuri, na kinachoendelea hapo ni kwamba meneja mkuu wa kanda hii ya kati Bwana Antonio Manyanda yuko na wanafunzi anawapa elimu, Anawaelewesha, maana na wao nao ni wadau wanaotazama chaneli mbalimbali za kulipia na zisizolipia ambazo zinatolewa na visimbusi vya aina mbalimbali. Lakini nao walikuwa na maswali ya kwamba iweje basi, mbona DSTV, Zuku na Azam walikokuwa wamezoea kuona channel za hapa Tanzania ambazo walikuwa wakilipia kwenye vifurushi vyao, inakuwaje hawazioni tena? Kwa hiyo Bwana Manyanda hapo anawapa elimu.
Lengo kubwa la kuja hapa UDOM, kuja kukutana na nyie wanafunzi wa UDOM, ni kuwaelimisha juu ya hii sintofahamu ya DTT na DTH, hii F2A, kurusha hizi chaneli za bure. Wananchi wanalipishwa chaneli ambazo hawakupaswa kuzilipia. Sasa kama mmeipata vizuri elimu, tunaomba basi na nyie muwe mabalozi.
Ikiwa kwamba tumepata elimu hii hapa na tunawaahidi kwamba tutakuwa mabalozi wazuri huko tutakapokwenda manyumbani, lakini pia hata kwa wanafunzi wenzetu hapa chuoni ambapo mmekuja kutueleza na kutuonyesha umuhimu wa kutambua kwamba chaneli zile za kulipia na za kutokulipia, tutawaeleza nao wataenda kuwa mabalozi wengine kule manyumbani.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inawashauri kama wanataka kuona zile chaneli za bure ambazo hazitaki kulipiwa, wanapaswa wanunue ving'amuzi vya Digitech, Tini, Continental pamoja na StarTime, ambao wenyewe ukishalipia, ambao na bei yake ni nafuu sana, ukishalipia uhitaji tena kununua kulipia ile wanaita monthly fee, ile tozo la kila mwezi ili uweze kuona hizo channel. Wewe kazi yako ni kununua kile kingamuzi kwenye hivyo moja wapo kati ya hivyo vinne. Kisha nunua hicho, zile channel ambazo ulikuwa unaziona kwenye DSTV, Zuku pamoja na Azam wataziona zote channel bure. Lakini hatuwakatazi kuendelea kutumia huduma za DSTV, Azam wala Zuku kwa zile channel za kulipia. Kwa mfano mtu ni mpenzi wa kuangalia semina za Kinigeria, mipira na kadhalika, atalipia, ataona. Lakini zile channel za bure ambapo sasa hao walikiuka huko nyuma wakawa wanaonyesha kwenye visimbuzi vyao, hazitaonekana kwenye visimbuzi hivyo.
Napenda kuishukuru Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kutoa elimu. Nimeelewa na nimefurahi kwa sababu nilikuwa nakosa chaneli ambazo nilikuwa nahitaji kuzipata hasa za nyumbani.
Sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Kati Dodoma tunaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya hivi visimbuzi vilivyofungiwa au vilivyokatazwa kurusha matangazo ya bure.
Wito wangu kwa jamii ya Watanzania wote na viongozi wenzangu, ni vyema tukajifunza tukapata elimu ya kutosha ili tusije kuwa wapotoshaji. Sisi kama viongozi, unapokuwa umepata jambo, ni vyema ukajengewa uelewa ili uweze kuwasaidia wale unaowaongoza. Kauli ya mbunge, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri anaaminiwa sana na wananchi. Sasa unaweza ukaichukua kauli yako kwa kuwapotosha, unaweza ukachukua kauli yako kwa kuwaambia ukweli. Sasa mimi nawaomba wananchi tuwaambie ukweli.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Maadili na Kizazi Kipya, jambo ambalo Tanzania tunajivunia ni kwamba watu wake wengi ni wasikivu, na wanapoelezwa jambo Watanzania wakawa makini kusikiliza, kwa hakika wanaelewa. Haya walioelezwa Watanzania wameelewa fika, na wameahidi kuwa mabalozi wazuri sana wa kuweza kuwaelimisha hata wenzao, kama ilivyokuwa ada ya vipindi vyote ninavyovimalizia vya Maadili na Kizazi Kipya, na kuambia wewe unayenitazama sasa hivi kwamba kitakacho kukwamua katika maisha yako ni kazi tu, na haya mlioyapata mkashiba, naamini mmeshiba leo, basi na nyie muwe mabalozi wa kuwaelimisha wenzenu. Laborare estorare, kazi ni sala, sala ni kazi.